Nafikiri hiyo sahani ikikaa karibu na hiyo keki chini hapo. Upande huo huo, sawa sawa. Okay. Tunaenda pale eh? Hizi ni ishara nzuri sana kwa maana inamaanisha kwamba wao watashirikiana kunako ndoa yao, kwenye shida na raha watakuwa pamoja. Sawa? 1, 2, 3 tunaenda. Yes. Ehe. Makofi na vigeregere kwao tafadhali. Makofi.
Kwa mke wake. Ehe. Sawa. Taratibu twende. Wow. Ehe. Wow. Wewe. Ehe. Wow.
Si Bwadula kamata ya umma huo umlishe keki wife, alafu pia naye wife atakulisha wewe keki. Hii ni ishara nzuri pia. Panapo maradhi Bi Mwanaidi atashughulika kwako Dula, panapo maradhi Bwadula utashughulika na wife wako. Baba. Maji kunywa yako mbali hapa. Okay. Anamfanya utani mkewe bwana. Ni jambo la kheri hilo, lazima mcheke ndani na kufurahi eh? Okay. Haya. Tuone tafadhali picha hiyo ipatikane, watu waweze kushuhudia. 1, 2, 3 tunaenda pale. Makofi na vigeregere kwao tafadhali. Ehe, huyo ndo anapenda kula sana, ulisema mwanzo. Mpe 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 mpande mkubwa. 1, 2, 3 tunaenda pale. Makofi na vigeregere kwao tafadhali.
Kwa moyo nitakupa roho, yani mwili mzima nikupa gari nikupa do, ila mimi
We. Okay. Sawa. Sawa. Naomba niulize tafadhali, partners ni mke na mume au ni marafiki tu? Marafiki tu eh? Basi lishaneni keki lakini kwa utaratibu wa kirafiki tu. Kawaida kawaida tu. Kirafiki kawaida tu. Yes. Hii ni kuonesha ni kwamba wao walikuwa pamoja sana kwa Bwadula na Bi Mwanaidi. Tafadhali. Aya. Mwamba huyu hapa. Ah, okay. Safi. I really like that. Makofi na vigeregere kwao. Yes, nimependa hii. Sio mke na mume hawa, that's why wamefanya hivyo. Shukrani sana. Naomba mwenyekiti na katibu labda. Pia tu. Makofi na vigeregere kwao. Wow. Makofi kwao tafadhali. Yes. Yes. Sasa naomba nafasi ya upendeleo. Asanteni sana mwenyekiti na katibu. Shukrani sana.